Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 15 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi, linaanza na habari inayosema uhusiano wa polisi raia mjadala. Uhusiano wa jeshi la polisi na raia ni mjadala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari kubwa inayosema hoja ya mgombea binafsi yaibuka tena kivingine. Hiyo ni hoja ya mgombea binafsi yaibuka upya tena kivingine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Profesa Tibaijuka aibua hoja hivyo miaka 15 baada ya kuzimwa wa mahakamani, mahakama ya rufaa asema ni tatizo linatokana na hofu ya bure. Huyo ni Profesa Tibaijuka. Hiyo ni habari inayosema hoja mgombea binafsi yaibuka tena kivingine. Lakini hatari ongezeko la watoto kwenye mikono ya sheria. Hatari ongezeko la watoto kwenye mikono ya sheria. Lakini stendi ya simu 2000 yafungwa rasmi. Hiyo ni stendi ya simu 2000 yafungwa rasmi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe lenye lina habari inayosema utata wagubika kifo cha daktari. Utata wagubika kifo cha daktari, mwili wa kutwa porini, lakini pembeni kukiwa na dawa adaiwa kutumia mke ujumbe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema Biteko awa Mbogo wanaotafuta uongozi kwa njia ya fedha. Biteko awa Mbogo kwa wanaotafuta uongozi kwa njia ya fedha. Lakini ACT yataka NFRA ichunguzwe kwa madai ya kuchelewa malipo wakulima. Au ni ACT Wazalendo yataka NFRA ichunguzwe madai ya kuchelewa malipo wakulima. Lakini maisha dada ya kazi ni bora kuliko binti yako. Dada wa kazi ni bora kuliko binti yako. Lakini fedha za mifugo vyaelezwa, fedha na mifugo vyaelezwa kuchochea utekelezaji wa watoto. Fedha na mifugo vyaelezwa kuchochea ukeketaji watoto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Linaanza na habari inayosema Msuya CCM Kilombero tutahimiza uchaguzi serikali za mitaa. Huyo ni Msuya asema CCM Kilombero tutahimiza uchaguzi serikali za mitaa. Lakini watendaji watakiwa kuwa makini uboreshaji daftari. Watendaji watakiwa kuwa makini uboreshaji wa daftari. Lakini Dr. Biteko ahimiza uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Huyo ni Dr. Biteko ahimiza uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kishindo cha tamasha la utamaduni Ruvuma. Na Dr. Ndumbaro, utandawazi utumike kuleta maendeleo. Huyo ni Dr. Ndumbaro asema utandawazi utumike kuleta maendeleo. Lakini uzinduzi wa excavator mpya Kijapani kuleta ufanisi katika sekta ya ujenzi na madini. Uzinduzi wa excavator mpya ya Kijapani kuleta ufanisi katika sekta ya ujenzi na madini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Habari Leo lenye lina habari inayosema wanakijiji wakimbia baada ya kuua mkulima. Wanakijiji wakimbia baada ya kuua mkulima. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini ukurasa wa 3, mwongozo waja kudhibiti mikopo umiza. Mwongozo waja kudhibiti mikopo umiza. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini habari kubwa, Watanzania waangalizwa uchaguzi kwa fedha na dini. Watanzania waangalizwa uchaguzi kwa fedha na dini. Lakini bodi ya mikopo yafunga rasmi dirisha la maombi. Bodi ya mikopo yafunga rasmi dirisha la maombi. Bashe Mpina waungana kuhudumia wananchi. Bashe Mpina waungana kuhudumia wananchi. Lakini treni ya mchongoko SGR yaanza majaribio. Treni ya mchongoko SGR Yaanza majaribio. Lakini Ndumbaro atoa angalizo utandawazi kuharibu utamaduni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Na tukiachana na kurasa za mbele sasa za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye kurasa za magazeti ya michezo kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaanza na habari inayosema Yanga yaweka rekodi, Yanga yaweka rekodi, Dube avunja mwiko Ethiopia. Dube avunja mwiko Ethiopia, mashabiki wanuna. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti inasema Yanga yaweka rekodi, lakini sasa ndo mtaijua. Sasa ndio mtaijua, namba zinaongea. Fadlu amtaja Kijili. Fadlu amtaja Kijili. Lakini Diamond ndoto inajirudia upya. KMKM yazinduka Zanzibar. KMKM yazinduka Zanzibar. Lakini Arteta Sterling sekunde 10 tu. Arteta na Sterling sekunde 10 tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Na tukiachana gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Mwanahabari lenye lina habari inayosema Majaliwa marathoni mpango mkakati wa afya wa Tanzania. Huyo ni Majaliwa anasema marathoni ni mpango mkakati wa afya kwa Tanzania. Lakini Simba kazini Libya leo, Simba kazini Libya leo, Dube aiweka pazuri Yanga kutinga makundi. Dube aiweka pazuri Yanga kutinga makundi. Lakini kuna habari inayosema Diamond amshukuru Rais Samia kwa miradi Ruangwa. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 8 inasema wakala wa Mo Salah achafua hali ya hewa mtandaoni. Wakala wa Mo Salah achafua hali ya hewa mtandaoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti la michezo. Na kwenye gazeti la Nipashe linaandika Shemalon tutawashangaza Al Ahli Tripoli. Huo ni Shemalon anasema tutawashangaza Al Ahli Tripoli. Lakini Yanga yatanguliza mguu mmoja makundi. Yanga yatanguliza mguu mmoja makundi ni baada ya kuibuka na ushindi mbele ya CBE. Lakini kocha Gamondi, hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji wema na kwaherini na asubuhi njema.